Asalamu alaikum. Haya, mbuzi huyo tayari tushachinjiwa na kakangu. Haya, sasa hapo mbuzi mzima huyo, mambo ya Ukambani ya Machakos hayo. Yaani after kumzika mjombangu, sasa tunafurahishwa sisi sasa. Haya, hapo bradhangu huyo, kakangu huyo teacher anamkata kata na tukatia. Sasa tufanye AJ Quality afanye makamuzi, afanye rosti la mbuzi. Nyama ikibakia huku bara watu wanaitundika hivyo, hamwezi kuipika yote. Hii iweza ikakata wiki nzima. Wasikia inatundikwa hivyo, yani inakauka yale maji, inatoa yale maji yanakauka kabisa, hata inakaa wiki nzima hapo, haina shida yoyote wala haiharibiki kabisa, haiharibiki. Bara ndo wanatumia methodi hiyo, watu wa bara wanatumia methodi ya nyama. Tumekata ile sehemu, yani kiwango chetu ambacho tutakula sisi wageni wa Mombasa. Haya, hapo nachemsha nyama yangu, shaikatakata nikachemsha. Unaiacha nyama inakauka maji vizuri. Yani hakikisha nyama yako inakauka. Wajua mbuzi fresh huwa mlaini tayari, alafu watamu, nyama yake tamu ajabu yani. Hapo ishakauka nyama yangu imekauka maji, nikatia mafuta kidogo kiasi, nikatia na vitunguu. Vitunguu nimeweka vingi sababu huku vitunguu raha, yani wapata vitunguu kwa bei rahisi sana. Haya, unakaanga vitunguu vyako, unahakikisha vitunguu vyako na nyama inakaangika vizuri, ndio enjoy nyama yako ya mbuzi, yani jirosti lako liwe tamu, yani uenjoy. Hapo nitakaanga vitunguu vangu na mafuta. Nikishakaanga nyama yangu kishaona ya brown, hapo nikaeka tomato na hoho, pilipili hoho, wengine waita hoho, wengine waziita pilipili hoho, wengine waziita pilipili boga, vovote vile nadhani mshanielewa. Hapo naacha inakaangika vizuri, unaweka maji kidogo, kwa maana tayari nyama ni laini. Mbuzi wake alikuwa mtamu sana, alafu laini nyama yake. Naliacha li roast ile. Hapo sikuweka tomato ya mkebe, ni tomato tu hizi za kawaida, na nikaweka chumvi na hoho na kitunguu na mafuta only, kwa maana watu wa huko hawapendi sana spices. Haya, unaliona rosti langu, mashallah, rosti limetaradadi la nyama ya mbuzi fresh yani. Mwaliona rosti hilo, ile rosti tulishuka, wengine walikula na sima, wengine wakala na wali na cabbage side na kuku kando. Kuku wa kienyeji pia tulimchemsha tu tukashuka nao. Mashallah, mambo ya Machakos haya mazuri sana, yani raha na weather pia kubali, yani sijui mbaki Machakos, nadhani nitabakia huku huku Machakos. Mombasa bye bye, sirudi tena, kwaherini.